Ikaeka bwana ya kusikitisha, ikaeka bwana, yani sijui nisemeje, lakini kiukweli sasa hivi tunapoelekea mambo yanazidi kuwa mabaya. Kila tunapoelekea bwana, swala hili la wanaume kuua wake zao kama vile linashika hatamu, watu wanasema eh? Kwa sababu tangu mwaka umeanza, yani sijui niseme, sijui ni tukio la ngapi tangu mwaka huu wa 2018 umeanza.
Mm.
Leo tuko mwezi wa 5 tu, hata nusu mwaka bado hatujafika eh?
Mm. Ndio.
Lakini yani matukio ni mengi sana ya wanaume kuua wake zao.
Matukio yamekuwa ni mengi sana.
Umenisoma?
Mm.
Mm.
Yani kama alivyosema Mike, kulikuwa kuna mkuu wa wilaya kwenye mazishi ya huyu dada ambaye yeye ameuliwa na mume wake na ameuliwa kifo cha kinyama kwa maeneo ya Mkuranga.
Mhm.
Mume wake huyo amemuua, na baada ya kumuua kachimba shimo akamfukia. Lile shimo alilichimba muda nyumbani hapo hapo kwa nyuma.
Nyumbani hapo hapo?
Na alivyochimba lile shimo, inavyosemekana kuna kijana wa kwanza alimuomba amsaidie kuchimba shimo, lakini hawakuelewana bei. Na alimwambia naomba nichimbie shimo la takataka. Wakati huo mkewe akiwa hayupo. Mkewe alikuwa yuko kwa shangazi yake Buza.
Mhm. Mm.
Yaani walikuwa wanakuto kuelewana fulani hivi, lakini kwa vile mke wake alikuwa ni mwajiriwa, ni nesi in charge wa hospitali ya Mkuranga ya serikali.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anaenda pale nyumbani kwake Jumatatu asubuhi. Ndio anafika pale, anaenda kazini kwake Jumatatu mpaka Ijumaa. Ikifika Ijumaa akimaliza kazi zake, yule dada alikuwa anaondoka kule anakuja Buza kwa shangazi yake, kwa sababu kulikuwa hakuna maelewano baina yake na mume wake. Lakini hata hivyo shangazi yake pia alikuwa amepata msiba, alikuwa amefiwa na mwanae, kwa hiyo pia alikuwa akienda kwa ajili ya kumfariji shangazi yake pia.
Ah. Okay.
Kwa hiyo sasa ile siku alorudi huyu dada ya Jumatatu, alikuwa anatoka huku Buza asubuhi sana, yani alfajiri Jumatatu, kwa sababu shangazi anasema mwanae alimpigia simu kama kwenye saa 12 na akamwambia shangazi nimefika, yani kumjulisha kwamba nimefika nyumbani.
Mm.
Katoka Buza anaenda Mkuranga. Kwa hiyo kwake ili awahi kazini kwa sababu ni nesi huko Mkuranga kama nilivyokuambia yani.
Nyumbani kwake sasa. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ile tukio alilifanya huyu baba Jumatatu tena asubuhi. Ndio tukio alilofanya. Sasa majirani ambao wako karibu zaidi na huyu mama ambaye ndo ameuawa walikuwepo, nipata kuzungumza nao msibani kule Buza kwenye maziko makaburini, na kutaka kujua labda pengine walisikia chochote, labda kuna purukushani yote walisikia au kuna chochote ambacho walikisikia kati yule bwana anafanya hayo mauaji.
Mimi sijasikia chochote kabisa, sikusikia chochote kwa sababu hilo tukio sijui muda gani limetokea na nilikuwa sijui chochote isipokuwa nilisikia baada ya siku ya ngapi taarifa za kupotea nilizipata baada ya siku ya Jumatano, nimepata habari za kupotea.
Kabisa. Habari za kupotea ulizipata?
Nikapigwa simu na nesi mmoja, yeye akaniambia, dada, jirani yako amerudi. Nikaanza kutoka wapi? Amepotea jirani yako. Nikasema mbona hizo taarifa sina? Akaniambia ndio hivyo, tusaidiane kumtafuta. Kweli tunasaidiana kutafuta, mwisho wa siku Jumatano ni mimi kwa kweli nilikuwa naulizia tu, jamani, jirani yangu kama mmenionea mtaani, kila mtu anasema kweli kapotea, kweli kapotea.
Ndio.
Mwisho wa siku Jumatano, Alhamisi kashinda, Ijumaa jioni narudi kutoka kazini nakutana na askari ananiambia, mkaka mmoja hivi jirani yangu, tunaye ni mwenyewe jirani, ananiambia dada, Robert amemua mkewe, kumbe nasikia. Nikasema kwa amemua mkewe eh? Tukaenda eneo la nani kule kwa mfi huyo marehemu, hatukukuta mtu, tumekutakuta tu watu basi. Ndio hivyo. Kesho jioni wakaja mapolisi, tukaambia jamani, hapo mwe mnalinda mlinde nani eneo la matukio hapa, kwa sababu hatuna uhakika mpaka sasa hivi kwamba kweli tukio limefanyika halijafanyika, ila tuna shuku. Sawa, tukalinda mpaka kesho yake Ijumaa, jana Ijumaa asubuhi polisi wanakuja wanaanza kufukua. Basi ndio hivyo msiba.
Kwa hiyo ndo wamemkuta
Mpaka sasa walipofika ndio wamemkuta, wakamtoa.
jirani huyo.
Mm.
Mm.
Aha, anaelezea
Tumeliona rungu amelichonga hivi vizuri la mwembe.
gongo kalicho
Akampiga nalo.
amelikuta ndani.
Hamna, lilificha. Kuna mahali alilificha mahali kwenye shimo la takataka. Kisa hakijajulikana, yeye mwenyewe tu analopoka lopoka, oh mimi ananifanya sijui analopoka tu, sio ananifanya mimi hausigeli, mara naosha vyombo, mara hivi, yani anaongea ongea vitu vile kama kalopoka lopoka, damu naona sijui ishamchanganya tayari. Ila Jumanne, kwa sababu inasemekana aliuliwa Jumatatu yule dada. Ila Jumanne nilipita mitaa pale nyumbani kwake, nikakuta, nikamuita kwa sababu mshabiki wa mpira wa Simba. Nikamwita, Robert, vipi mmetia aibu mbele ya Mheshimiwa Rais, mmefungwa bwana, namtania. Ila hakuwa nomo.
Akasema pumbavu kabisa bwana, sijui huko anaongea na mimi anaingia ndani, na mimi sikukatiza tena kwenda kule.
Na kweli tulikuwa tumemzoea kama jirani, huwa anapita anasalimia, mcheshi, ukienda hospitali unamkuta atakusaidia tu vizuri. Basi tukawa tumemzoea. Sasa tuliposikia vile taarifa zake za kupotea, kweli wote tukawa tumeshtuka, na tulitegemea kwamba kama mwanamke mwenzetu labda itakuwa tu ni hasira, labda amesafiri ameenda hata kwao Iringa, tungesikia hivyo labda alikuwa sehemu fulani basi atarudi, labda ameonekana. Kwa hiyo tukawa kila muda tunaulizia tu kwamba jamani, vipi amepatikana? Wanasema bado. Vipi amepatikana? Bado.
Na taarifa za kupotea alizitoa mwenyewe mume
Hapo sasa mimi nitaka kuuliza, kwani ilichukua muda gani mpaka watu wahisi huyu mtu kapotea?
siku hiyo hiyo baada ya kufanya ile tukio.
Siku hiyo hiyo yeye mwenyewe
Siku hiyo hiyo kaenda polisi kabisa.
akatangaza.
Kwanza alimpigia shangazi yake na marehemu. Ngoja tumsikize mwenyewe shangazi akiwa anaeleza. Yaani yeye mwenyewe baada ya kufanya tukio hilo, baada ya kuwa amemfukia, amejiridhisha pale alipofukia, kapanda mgomba, kapanda sijui vitu gani pale kwenye ile shimo kama kuwaso pale. Afu yeye huyu akakimbilia polisi, jamani mke wangu amepotea.
Okay.
Msikilize shangazi jinsi ilivyokuwa, kwa sababu shangazi katoka kuongea na mwana anamwambia nimefika shangazi salama. Alafu baada ya muda mume anapiga simu anamueleza hivyo vitu shangazi. Ndio maana shangazi akapata hofu. Msikilize ilivyokuwa.
Kwa kawaida kila wikiendi anakuja kwangu Ijumaa, anaondoka Jumatatu asubuhi marehemu.
Yani marehemu.
Kwa hiyo alivyoondoka, ameondoka mapema. Alivyokuja Mkuranga, naamini alipiga simu kama saa 12 na dakika 20. Ananiambia, shangazi, nashukuru nimeshafika. Umefika salama? Ndio. Tukaishia pale. Baadaye kwa simu ile ile ya mke alipokea mume kuwa shangazi huyu anasema amesahau simu wakati anakuja huko, amesahau basi lililopanda, na ile basi lilitokea Mkuranga anaelekea Likwilili, nimemwambia ifuate. Nikasema simu haisahau, mbona kitu hakiwezekani. Akaishia pale. Sasa ana kawaida huyu Rose kunipigia kama saa 4, na mimi nilifiwa na mtoto wangu, ameniachia kijukuu. Sasa alipenda sana kunifariji fariji. Shangazi, umekunywa chai? Niko kazini, sijui nini na nini, kunywa chai. Nikaona kimya, hajanipigia. Nikasema mbona huyu shangazi hana kawaida? Mimi sasa nikachukua kupiga kwenye ile nilizoea, hapatikani. Sasa ana simu nyingi, hapatikani. Tigo hapatikani. Rose ana nini? Baadaye kibinadamu sema labda yuko busy kazini kwa vile ameingia asubuhi, ikawa hivyo. Lakini kuja saa 7 inaenda kwenye saa 8 hivi, huyu mume alipiga, sio kwa kutumia namba ile tena, kwa kutumia namba yake. Na mimi namba yake nilikuwa sina, nikaiangalia ni namba ngeni. Halo shangazi, mimi ni baba Ebe. Nilikuwa nasema nani toka alivyoenda kuna nani simu huko hapatikani. Sasa karudi kwako. Nikasema atarudi kwangu vipi na yeye kazini? Na wakati umeniambia asubuhi tumeongea yuko hapo, na ulitumia simu yake kuniambia kuwa amefuatilia simu kwenye basi. Mbona sikuelewi? Jumatatu hiyo imepita mpaka jioni, sina mawasiliano na shangazi yangu, kila nikijaribu zote. Akarudi tena, nakumbuka akasema simu naitafuta, aliweka chaji hapa wakati anaondoka. Simuelewi. Basi ikapita, kulala hakulaliki, nimezoea kuongea naye, simuoni, kuna kucha simuoni. Asubuhi nikaanza tena kujaribu simu zile zile, zote kimya.
Shangazi ikabidi anasema aanze kutoa taarifa sasa kwa ndugu jamaa na marafiki, jamani kwamba Rose simu zake hazipatikani na mumewe naye anasema nyumbani huku hayupo.
Nikaanza sasa kutapanya kwa ndugu. Kwanza nakumbuka ni kwa dadake Imani ambaye yuko huko Ludewa. Nikampigia Rose toka jana hapatikani, nadhani nilikwambia toka ile Jumatatu hapatikani, kwa mpaka leo hapatikani. Akasema anakuja. Kwa hiyo kilichofanyika sasa, ikabidi na mimi nichukue maamuzi Jumanne sasa ya kwenda Mkuranga. Yeye Jumanne akapiga tena, usipite sehemu nyingine, njoo kwangu, njoo nyumbani.
Ni mume we?
Huyu mume huyo, ukija hapa kituoni njoo nyumbani. Amekazana sana, njoo nyumbani, njoo nyumbani. Sasa wakati huo nao sema tayari Wanairinga wengine wa huku, wa nesi wenzie wananipigia pigia simu, tunawasiliana, yani wananitafuta mimi sasa.
Wanamtafuta.
Basi tulivyofika kituoni nikawakuta wadada wananipokea, wakasema twende moja kwa moja kituoni. Tulivyoenda kituoni tukajieleza, nikajieleza kama nilivyoeleza. Polisi akauliza unamhisi nani? Nikasema ninayemhisi kwanza ni mume. Kwa nini unamhisi mume wako? Nikasema kwa sababu shangazi yangu amenieleza walikuwa hawaishi vizuri ndani ya nyumba, walikuwa na ugomvi, alikuwa anaivumilia, lakini walikuwa na ugomvi wa siku nyingi. Kwa hiyo unamtuhumu huyu? Nikasema ninamtuhumu huyu. Lakini baada ya maelezo yangu sasa wakafananisha na maelezo yake.
Na mimi nikawaambia polisi kama polisi, kitu kama hiki amepotea mtu mzima na ni mtu wa serikali, mpaka saa hizi msimweke ndani, kwa nini? Nashangaa. Kwa hiyo DMO yule mkuu wa hospitali, sio anaitwa DMO sijui, akaja naye aliwaambia kama nilivyowaambia, jamani, huyu mtu shangaza anashuhudia hivi na ameongea naye, halafu atashiriki chochote, mnamwacha tu yuko huru, kwa nini msitumie nani wa kumshika? Kwa hiyo kipindi hakikapita, tukaona maaskari wengine wanakuja na yule sasa mtumi, ehe, wameshamkamata. Nikarudi usiku ule kuja huku nyumbani.
Anasema baadaye kwa sababu pale polisi alipofika shangazi ilibidi alalamike kwamba alopotea ni mtu mzima na nimeshasema namuhisi mtu fulani, namuhisi mume wake, kwa nini asikamatwe kwanza? Kwa hiyo baadaye akaenda kuchukuliwa akawa ameletwa pale yule mtuhumiwa. Kwa hiyo shangazi anasema kama wewe ulivyokuwa unataka kujua kwamba taarifa za kupotea nani ambaye alikuwa amezipeleka pale kituoni, ndio shangazi anasema kwamba alienda mwenyewe yule baba.
Unajua alisharipoti ile Jumatatu ile ile, kaenda kuripoti ile Jumanne, na sisi tumekuja kama mke wangu kapotea. Alisha nani. Sasa wakawa pale wanapekua tu maelezo yangu na maelezo yake ambaye alielezea ile asubuhi na ile Jumanne. Kugundua polisi walihangaika, wanasema walihangaika, labda walikuwa wanatafuta maeneo mengine, siwezi kujua. Huku siwezi kuingilia sana. Lakini ni jirani na mtoto ambaye alimtuma kuchimba shimo eneo lile. Sasa yule mtoto aliyemtuma kuchimba shimo hakae nadhani mbali na pale. Alipopita akaona limefukiwa. Sasa akashangaa, mbona ile shimo limefukiwa wakati jana mimi nimelichimba, nadhani akaenda kwa jirani. Sasa hayo kwa maelezo tulivyokuwa kwenye tukio sasa nyumbani kwake jana ile. Akaenda kwa jirani na kumwambia hapa jana ilikuwa hivi lakini naona hivi. Kwa hiyo yule naye akashuku kwa sababu tunatafuta mtu na hii ndo nyumba ya yule mume, wakashuku inaweza kuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo nao wakaenda kutoa ripoti polisi. Walikuja eneo la tukio na polisi ndo wakathibitisha kweli hapa panaweza kuwa ni kitu. Wakarudi kituoni wakambana mwenyewe sasa ile Ijumaa wakambana vizuri walivyoweza wenyewe, ndo alitamka na akaenda akaonyesha na lile gongo alilompigia, akaonyesha na mti wa mwembe aliokata akachonga. Kwa hiyo anasema kweli mimi nilijiandaa ile shimo nimechimba sijui toka Jumapili nilijiandaa. Yaani anijieleza bila hata shida. Kwa hiyo alijiandaa kuua akija.
Umesikia eh? Kwa hiyo huyo kijana ambaye alimtuma kuchimba shimo naye pia tuseme kwamba amesaidia kwa kiasi kikubwa.
Amesaidia ya.
Kwa sababu alishangaa kuona kaambiwa asaidie kuchimba shimo la takataka, kalipo shilingi 4,000. Anapita anakuta limefukiwa na pamepandwa.
Anakuta tayari lishafukiwa.
Kwa hiyo akaona sasa yule mtu naye anatafutwa kwamba haonekani, yule nesi pale mtaani haonekani, majirani wote haonekani, mama fulani mama fulani haonekani, amepotea.
Mm. Mm.
Ndio yule akasema hili shimo hili mimi nilichimba la takataka, limejaa lini mpaka
Fukiwa.
Limefukiwa.
limefukiwa? Kwa hiyo ndo akaenda kumueleza jirani mwingine, ndio akaenda sasa polisi kuambia jamani kuna shimo hivi na hivi. Kwa hiyo alivyombana yule jamaa ndio kukiri kwamba kweli amemfukia, na ndio ile Ijumaa sasa akaenda pale na polisi na akaelekeza kabisa, akawa anawaambia polisi, kichwa nimeweka huku, miguu iko huku, kuweni taratibu. Na gongo ambalo alikuwa amempigia mke wake akawa pia na lenyewe amelifukia, akaonyesha kwamba nimempiga na gongo hili. Mti wa mwembe aliukata vizuri akauchonga. Kwa hiyo inavyosemekana mke wake wakati anarudi siku hiyo hiyo Jumatatu asubuhi, shimo lile aliliona, lakini ndio hivyo tena hakuwa anajua. Yaani inavyoonekana yule mama alipoingia tu ndani, yule baba alimpiga moja kwa moja. Yule mama kufa na nini. Sasa zoezi la kufukia itakuwa lilifanya usiku, labda Jumatatu usiku.
Si.
Lakini bahati nzuri alikuwa ameshashikiliwa na polisi. Na kiukweli ilikuwa ni huzuni sana pale msibani kwa ndugu jamaa na marafiki kutokana na mazingira yenyewe ya kifo cha ndugu yao kimekuwa cha ghafla na cha kinyama.
Na majirani wanasema sababu ni nini?
Na hivyo ndio ilivyokuwa hapo.
Mm.
Msibani.
Wanasema sababu ni nini katika
Shangazi anavyosema walikuwa na ugomvi tu wa muda mrefu.
kusikilizia sikilizia?
ulikuwepo baina ya kwake yeye huyo Rose, kama alivyoenda kumweleza shangazi yake pamoja na mume wake. Ila majirani kama majirani hawajui. Hawakuwahi kujua kama kuna ugomvi, hawajui yani. Kwa sababu si wanaishi tu majirani kama majirani, kwa hiyo hawaelewi. Ila shangazi ndo anasema kwamba kulikuwa kuna ugomvi wa muda mrefu.
Na vipi wanafamilia wamebahatika kupata mtoto?
Ehe, wana mtoto mmoja ambaye alikuwepo pale msibani, ana miaka 5. Tena alikuwa kapo shule ndo alikuwa ameletwa pale kwa ajili ya msiba wa mama yake, alikuwa ameongozana na walimu wake kutoka shuleni. Kulikuwa na manesi, ndugu, yani watu kiukweli walikuwa ni wengi, lakini pia vile vile mkuu wa wilaya ya Mkuranga Bwana Philbert Sanga naye alikuwepo, naye akatoa neno lake pale mazikoni kwa wanafamilia.
Nitumie nafasi hii kuasa kwa wale wote wenye roho kama hii ya huyu aliyefanya tukio hili. Ndugu zangu, dunia siku hizi ni ya utandawazi. Ukiona umefika hatua na mwenzako hamuelewani, ni vema uachane naye kuliko kuvumilia mpaka tunafikia hatua hii. Linapingana na maandiko, lakini tulipofika ndo hapa. Hatuna budi, kuna mambo lazima tufike mahala tubadilike. Hawa wote walikuwa waumini, walikuwa wanasali, walikuwa waumini wazuri, lakini kumbe mmoja hakuwa muumini wa kweli. Sasa ndugu zangu, tutumie akili. Niseme baada ya tukio hili limetokea tangu siku ya Jumatatu, serikali ilichukua nafasi yake. Mpaka tunafika hapa ni kwa sababu serikali ilikuwa inafanya kazi yake vizuri kabisa. Mtu wa kwanza kuagiza kwamba yule bwana akamatwe ni mimi mkuu wa wilaya. Ndiye niliyeagiza kwamba pamoja na juhudi zote na maagizo yote, pamoja na ushirikiano anaotoa na kucheka na kila kitu, nikaagiza awekwe ndani. Watu wapo, marafiki zake, jamaa zake walijitahidi sana kwenda kutaka kumwekea dhamana. Mimi nilizuia, nikaambia hakuna dhamana. Akipatikana hai, akipatikana marehemu, mume wake asiwekewe dhamana na wala asitoke. Serikali inachukua nafasi yake na inafanya kazi yake. Hivyo basi, niwajulisheni ndugu zangu, hasa wanafamilia, serikali inafanya kazi, itatenda haki, itasimamia kila kilichokuwa cha marehemu, itahakikisha familia yake wanakipata. Tutaendelea kushirikiana. Niwatakie maombolezo mema. Asanteni sana.
Huyo mkuu wa wilaya ya Mkuranga Bwana Philbert Sanga naye pia vile vile alikuwepo na ameshiriki maziko ya huyo dada Rose ambaye ndio hivyo ameuawa kwenye kifo cha kikatili na cha kinyama.
Sawa. Ameacha mtoto mmoja.
Ameacha mtoto mmoja Wa miaka 5.
wa miaka 5.
Lakini kama alivyosema mkuu wa wilaya na vile vile mtumishi wa Mungu alikuwepo pale naye alisema hivyo hivyo, jamani, haya mambo ya kuvumiliana sasa hivi ifike pahala iwe basi, mkiona kwamba hamuelewani, mmeshindwana, basi kila mtu
Kwa sababu haujui mwenzio atafanya nini. Na hiyo yote inakuja kwa sababu tunaendelea kuaminiana. Kwa sababu sawa mtagombana, lakini unaweza ukaona kwamba pamoja na kwamba tunagombana, mwenzangu hawezi kufika huku na kufanya haya. Na ndio ukiangalia matukio mengi ya kikatili yanayofanywa sasa hivi, hata wanaofanywa watoto unakuta asilimia kubwa watu ambao tunawaamini. Kwa sababu huwezi kuamini kwamba mtu huyu anaweza akafanya hili, mume wangu unaishi naye au mpenzi wangu, baba mtoto wangu, na huyu baba si ndio wamezaa pamoja mtoto?
akaja kuniua, Ndio baba mtoto wake na ndio mumewe. Wameoana kwa mapenzi yote, wameishi wote, mume wake kabisa. Lakini ndio hivyo amemtoa uhai. Na kama nilivyosema, tangu mwaka huu umeanza ili tukio la tatu au la nne.
Asubuhi.
Tatu au la tatu au la nne.
Kwenye heka heka tu hapa.
Kwenye heka heka tu peke yake. Kuripoti.
Nilikuwa naona video clip ambazo kwa kisambaa kama alikuwa anazungumza Geah kwamba huyu mume baada ya tukio hili alikuwa akiropoka ropoka tu. Wakati wanamfukua marehemu pale katika lile shimo, mume alikuwa naye anaropoka, anasema laiti kama ningejua ni heri ningempa talaka tu. Unajua na yeye unajua alikuja mpaka pale kwenye nani wakati alipelekwa pale
Alipelekwa kwa sababu polisi si walimwambia twende ukatuonyeshe, utuonyeshe umemfukia wapi hapa.
Ukatuonyeshe pale,
Haya, kichwa nimeweka huku, anaelezea kichwa kiko huku, miguu iko huku, Gongo pale ndo nimetumia nani ile rungu liko hapo, nimefukia hapo.
Yeah.
Yani alikuwa anaeleza pale kila kitu, kama mtu alochanganyikiwa kutokana na kitu alichokifanya.
Kama mtu alochanganyikiwa.
Kwa sababu unajua kwanza yule, yani tukio amelifanya ile Jumatatu, si ndio alikuwa amemuua mke. Kwa hiyo amekaa na maiti ya mkewe ile Jumatatu yote ile.
Kwa sababu kama zoezi la kumzika ni usiku.
Ndio.
Umenielewa? Lakini baada ya pale pia akiwa ameshamuua alienda mwenyewe polisi kutoa taarifa kwamba mke wangu amepotea. Sijamuona. Kwa hiyo yani ndio hivyo katika harakati za kutaka kuhangaika, za kuhangaika kutapatapa.
Hajui anataka kufanya nini. Tunasema inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Na ni taarifa ya kuchukua tahadhari kwa sababu pia huwezi jua kesho nini kitakachokuja kutokea. Kama hivyo alivyosema mkuu wa wilaya, ukiona kuna tafrani ndio hivyo ujuai mapema, lakini ndio huwezi kujua.
Usivumilie, unaambiwa, maana kuvumilia kuna mwisho. Maana usikae ukasema namvumilia, namvumilia, kumbe mwenzio ana mipango yake ambayo anaipanga kwako.